Nilikuwa nasoma ilani za wenzetu, wanazungumza mambo ya ajabu. Tutafuta kodi. Yesu Kristo kasema ya Kaisari mpe Kaisari. Hiyo shilingi ina sura ya nani? Ya Kaisari. Nenda kalipe kodi. Wewe unawaambia watu, natoa tu mfano huko Wakristo, dini zote za Wakristo na Waislamu tunaamini katika kulipa kodi. Wewe unasema hakuna kulipa kodi. Nitafuta vitambulisho vya machinga. Hivi unajua wafanyabiashara ndogo ndogo ukiwafutia vitambulisho unawarejesha wapi? Unawarejesha kwenye kupigwa mateke, kumwagiwa mchele na wali, kukamatiwa vitu vyao na unyanyasaji, na kulipishwa tozo zisizokuwa na kichwa wala miguu. Leo mtu ana kitambulisho cha shilingi 20,000 anadunda mwaka mzima, anafanya kazi vizuri bila ubaguzi, na tunatandaza biashara kokote kule tuliko, kote nchini Tanzania, na asimguse mtu. Wewe unakuja kusema nitafuta. Na Watanzania muwe macho. Mimi nawaonyesheni baadhi ya vitu. Ukisoma ilani ya chama cha Mbowe iko pale, ni vizuri tukaoneshana hizi vitu kwa ushahidi. Chama cha Mbowe ukienda kwenye ilani yao, ninayo mimi hapa ilani yao, unaelewa? Ukienda kwenye chama cha Mbowe ni mambo ya kutisha. Wanakwambia wao watakapoingia madarakani, unapoenda kwenye ukurasa ule wa 84, madini yetu ambayo Rais Magufuli ametunga sheria, madini ya Tanzania ni mali ya Watanzania. Wao wanasema tutatumia madini haya kuweka rehani. Unajua kuweka rehani maana yake nini? Wanakwenda kukopa. Wamesema kodi hawakusanyi, alafu wanataka kwenda kukopa kwa kuweka dhamana mali isiyohamishika ya nchi yetu. Sio kama unanielewa vizuri. Hawatakusanya kodi, wanapenda kwenda kukopa, halafu wanakwenda kukopa kwa kuweka mali isiyohamishika ya nchi yetu, madini. Nenda ukurasa wa 84 wa ilani yao. Hawa watu malaghai, wajanja wajanja, wanataka kuuza nchi yetu na sisi tuwe macho. Wanasema tutaweka rehani madini yetu ndio wakakope. Lakini si wao tu. Nenda kwenye ilani ya chama cha huyu bwana Kabwe, ambaye mara nyingi ni mtu wa mtandaoni, nimesema tu hapo kwa maana ya kwamba maana njema, kwa sababu wao kabisa ndo kazi imeshawashinda kwa sababu kule Zanzibar tumemaliza, huku ndo kama hivi jamaa ameondoka juzi na hajaaga, kaondoka kimya kimya, kule kimeshawaka. Ukienda kwenye ukurasa wa 40 wa ilani yao, sikiliza wanachosema. Wanasema, leo nifanya uchambuzi mdogo, siku nyingine nitatenga muda mrefu zaidi wa kuwafafanua ulaghai ambao hawa watu wanayo. Wanasema eti tunajenga standard gauge railway, ni mradi wa kimkakati. Hii standard gauge railway tunaijenga, awamu ya kwanza ni Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutopora. Hiyo ni ya kwanza. Awamu ya kwanza ina maeneo mawili. Awamu ya pili inatoka Mwanza mpaka Isaka, halafu Isaka inakutana Makutopora. Hiyo tunapiga hapa, mzee Magufuli hajaondoka, unanielewa? Wamesema hiyo miradi tutatafakari ili, sikiliza, sikiliza, iko hapa. Wanasema tutatafakari ili ikiwezekana tutoe 50% kwa watu binafsi. Miradi hii sasa hivi inamilikiwa na Watanzania kwa 100%. Wamesema ndege, standard gauge, miradi ya kuzalisha umeme kama tunavyojenga kule Stiegler's, tunajenga wenyewe. Reli tunajenga wenyewe. Ile bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115 tunajenga wenyewe. Wamesema wao wakija hiyo watagawa 50% kwa watu binafsi, sisi tubaki na 50% tu. Usione vyaelea vimeundwa tena kwa uchungu mkubwa. Kwa ningependa sana kutoa rai kwa Watanzania. Wako watu hawawajibiki Tanzania, wanawajibika kwingine ambako sisi Watanzania hatupo. Ndio maana kila saa unagundua, kila saa, kila saa safari ni huko na kurudi, safari ni huko na kurudi. Kuna nini huko? Rais Magufuli hajawahi kwenda kokote, mtu wa watu, baba huyu anashinda hapa hapa. Hata Afrika ameenda kwa kudonoa hapa na pale. Mara nyingi anamtuma makamu wa rais asimamie vizuri maendeleo ya nchi hii. Leo anakuja mtu anakuambia madini tutaweka rehani.
Halafu Rais Magufuli kwenye madini ametunga sheria, ukija kuchimba hapa, tukishatoa gharama za uendeshaji na sisi tukiwa wamiliki wa kampuni hiyo, tutagawana 50 kwa 50. Hawa wanakuja wanasema watabadili mfumo wa umiliki wa madini kwa utaratibu wa kugawana kati ya mmiliki na mwendeshaji. Jumla jumla tu namna hii. Hapa ndo tunaondoka hapa. Hapa ndo tunapigwa bao, vijana wa mjini wanasema hivyo. Tuwe macho wa Tanzania. Kazi nzuri ambayo ndugu Magufuli ameifanya, si watu wengi wanapenda, si watu wengi wanaifurahia, kwa sababu ameonyesha njia Afrika na ulimwenguni. Hii arrangement ya kwenye madini hakuna duniani kote, tunayo sisi hapa Tanzania. Nani angeweza kusimama imara hivi mbele ya kampuni ya Barrick? Hakuna. Lakini nimalizie kwa kusema, tizama hata ilani zao. Huyu anasema tutaleta ubwabwa, tutakuwa tunakula ubwabwa. Hivi a serious person anaweza kuja kuambia watu munipe uongozi nigawe ubwabwa? A serious person. Hivi kweli a serious person, mtu mwenye makini, ana uchungu na nchi hii, anaweza akasema kazi na bata? Unajua bata ni starehe. Mimi kwa rika nipo kwenye ujana, bata ni starehe. Dini gani inakubali starehe kama jambo la msingi la kuongoza nchi? Halafu majitu fulani, mimi wasiwasi wangu hawa watu wanaweza kuwa watu wanaongozwa na ibilisi. Unasema kazi na bata. Kazi imeandikwa, utafanya kazi kwa jasho lako utakula. Kuna bata hapo? Unyenyekevu ni kufanya kazi kwa bidii na kupata kipato halali, na unakitumia kwa unyenyekevu. Sasa hawa wanapoona anakuja mwingine, hii sio wala ilani, hii si kauli mbiu, uhuru, haki na maendeleo. Umejua huyu ametamka mambo, unanielewa? Ametamka mambo, sio kauli mbiu. Angalau wale wamesema wanagawa ubwabwa ni watu wa ajabu, lakini unaona mawazo yao yameishia pale. Huyu anatamka uhuru, haki na maendeleo. Hivi hii ni kauli mbiu. Alafu unagundua siku ya mwanzo kabla hawajapata dhamana anawatukana waandishi wa habari. La kwanza hilo, kumtusi mtu ni kuingilia haki yake. Anatukana Watanzania wote hatujui Kiingereza. Mimi nikisimama na yule na Kiingereza yule hawezi kunikamata mimi. Na nimesema hapa, nimesoma hapa hapa Tanzania. Asifanyage mchezo na vitu hivi. Halafu hachoki kutukana watu yule, hachoki. Amesema majaji wa mahakama zetu Kiingereza hawajui. Huyu mtu ni wa ajabu. Ni mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu sana. Hakuishia hapo, amekuwa akitusi watu kila siku kinyume na haki na uhuru. Ningewaambia mambo mengi zaidi. Ana bahati, mwenyekiti alisema niseme tu kwa ufupi, lakini yako mambo mengine yanakwenda kinyume kabisa na utamaduni na desturi za nchi hii na dini. Dini. Huyu anasema nitafuta mimi hizo desturi, kila mtu aamue anavyotaka yeye. Tuwe serious. Tumevuka nchi hii kwa sababu tuna hofu ya Mungu, na anayetuongoza sasa ana hofu ya Mungu. Ilikuja corona hapa, ulimwengu mzima imeshindwa. Tanzania peke yake ulimwenguni ndio ime stand out. Kwa nini? Huyu rais alijinyenyekeza kwa Mungu, akasema, Mungu, mambo mengi tumeweza kwenye nchi hii, hili tunaomba mkono wako. Tanzania leo nyinyi ni mashuhuda. Kuna mtu anavaa barakoa hapa Tanzania? Hakuna mtu anavaa barakoa. Mimi sijawahi kuvaa. Rais sijawahi kumwona akivaa barakoa. Hakuna. Kwa nini? Ana hofu ya Mungu. Yako mambo kwa Mungu ni mwiko. Dini zote. Huyu mgombea wa Mbowe anasema, uhuru wa mtu mwenyewe achague. We, lana tulat. Mambo gani haya? Ndugu wanahabari, unajua mambo mengine hayo ukiyasema unakuwa emotional kidogo. Lakini nimalizie kwa kusema ya kwamba tuko vizuri sana. Tumeisambaa Tanzania kwa maana ya makada wetu.
Awamu hii ya kwanza ya siku kama 10, 12 hivi za kampeni, na saa hizi tunafanya tathmini, tunakwenda tena awamu ya pili, tunaisambaa tena nchi kwa ujumla mpaka tunafika tarehe 27. Tutakuwa tumefika kijiji kwa kijiji, barabara kwa barabara, wilaya kwa wilaya, na tumekutana na Watanzania kueleza mambo ambayo tumeshirikiana pamoja, kueleza kwa nini tunahitaji kumaliza kazi hii pamoja, na kueleza kwa nini tunapaswa kuwa wamoja. Mwenyekiti wa CCM na mgombea wa Chama cha Mapinduzi anaendelea kusisitiza wana CCM pia, haya tumefanikiwa kwa sababu Watanzania wametuamini. Haya tumefanikiwa kwa sababu ya umoja wetu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tuendelee kuimarisha umoja huo, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Watanzania wametuamini, wametuheshimu, wametupenda. Tuendelee kudumisha nidhamu ya chama chetu, tuendelee kujibidisha kwa kufanya kampeni ya kistaarabu, kampeni inayozingatia weledi, kampeni inayozingatia sheria, kanuni na maadili wakati huu wa uchaguzi. Niwatakie kampeni njema wanachama wa Chama cha Mapinduzi, niwatakie kampeni njema kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani wa Tanzania wote. Salamu nyingi sana kutoka kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya CCM, na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.